Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Karibu tena kwa mara nyingine, it's your girl Tuma. Karibu tena, ungane nami mpaka tamati pale nitakapokuwa naweka nukta kukuambia bye bye. Lakini kubwa zaidi ambalo nimekuletea hapa ni kuhusiana na Alikiba, king wa muziki wa Bongo Flava. Hapa nakuwa namzungumzia Ali Salehe Kiba, miongoni mwa wanamuziki bora kabisa kutoka nchini Tanzania ambao amekuwa akiitangaza vizuri kabisa bendera ya taifa la Tanzania na kuweza kututambulisha katika mataifa mbalimbali huko anakokuwa na kuweza kuiletea heshima Tanzania yetu. Alikiba amewahi kupokea tuzo tofauti tofauti kupitia muziki wake huu huu. Ameiletea heshima Tanzania mara nyingi sana, na tunashukuru kwamba miongoni mwa vijana ambao wanajituma na kufanya muziki ukawa bora zaidi. Lakini kuna neno ambalo huwa linaongezeka kwake, wanasema kwamba miongoni mwa wanamuziki wenye nidhamu sana katika maisha yao ya muziki, lakini pia miongoni mwa wanamuziki wasiri sana. Unajua kukutana na habari ya Alikiba ovyo ovyo, yani sijui imekuwaje tu. Yaani ni ngumu sana kukutana na habari za Alikiba, labda iwe ina ulazima sana kushare katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tofauti na watu wengine, utakuta ana mpenzi mpya atashare, huyu yuko hivi, yuko hivi, lakini kwa Alikiba imekuwa ni nadra sana. Tunafahamu mwezi uliopita aliondokewa na baba yake mzee Salehe Kiba, na siku zote tunaambiwa sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama tuliumbwa kwa udongo, basi tutarudi katika udongo pia. Kwa hiyo tunakuwa tunawaombea tu wazazi wetu waliotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awarehemu, awape pepo ya kaburini pia na pepo ya ahera, awapatie nguvu na nyumba zao za milele zikawe zenye mwanga ambao kila siku ukawe unamulika katika maisha yao ya kaburini. Sasa Alikiba bwana amepata mtoto. Sasa sijajua kama atamuita jina la baba yake mzee Salehe au itakuwaje, kwa sababu amebahatika kupata mtoto wa kiume, kitu ambacho imekuwa ni faraja sana kwa familia ya Alikiba. Nikufahamishe tu kwamba mwaka jana, mwaka 2018 mwezi wa 4, Alikiba rasmi aliingia katika, aliaga maisha ya ukapera na kama ameingia katika maisha ya ndoa. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 29, alifanya bonge la sherehe pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam, akiwa ilikuwa ni wiki moja baada ya kufunga ndoa kule Mombasa nchini Kenya, na alifunga ndoa na mpenzi wake Bibi Amina Khalifa ambaye sasa hivi ni mama wa mtoto wake mmoja, amejaliwa kumletea mtoto mzuri kabisa wa kiume. Sasa baada ya kufunga ndoa mwaka jana, stories zilikuwa nyingi sana, sababu Alikiba ni mserious, kwambie mtu. Angekuwa mtu mwingine yule dada ambaye alifunga naye ndoa, labda hata tungekuwa tunamjua, ila tulikuja kumuona baada ya kufunga ndoa ndio tukaanza kuona zile picha. Alikiba ameoa dada hivi na hivi, ameoa Kenya hivi na hivi. Lakini tofauti na wasanii wengine kina Ben Pol tunawaona kila siku wanaenda Kenya, kina ndugu yangu kaka yangu kabisa wa karibu, ndugu yangu kutoka pale Kigoma, alikuwa anazungumzia Mr. Nana mwenye story zake Instagram Diamond Platnumz. Tunamwona mara Tanasha anakuja hivi na hivi, lakini kwa Alikiba imekuwa tofauti. Kwa hata alivyofunga ndoa hatukuwahi kumuona huko awali mke wake, mpaka baada ya kufunga ndoa ndo tukaanza kumjua kwamba kumbe Alikiba alikuwa na date na mdada kutoka kule Mombasa nchini Kenya. Na story nyingi sana zilikuwa nyingi sana kusema kwamba amefunga ndoa na mwanamke mwenye mimba, unajua, kwa sababu sijui waliona watu maziwa yake yamejaa, na ukipiga hesabu kama mimba ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 4, kama alifunga ndoa mwenye mimba basi angezaa mwaka jana ule ule, si ndio? Kwa sababu kama mtu akishika ujauzito mwezi wa 4, mwezi wa 12 anatakiwa ameshajifungua, kwa sababu tunajifungua ndani ya miezi 9. Sasa inaonekana kama vile Bibi Amina amekuja kutoa majibu ya wale watu ambao walikuwa wanazusha maneno kwamba amefunga ndoa akiwa na mimba sijui hivi na hivi. Kwa hiyo imekuwa tofauti. Amekuja kujifungua mwezi wa pili mwaka 2019 toka walipofunga ndoa mwaka jana mwezi wa 4 mwaka 2018. Walifanya harusi kubwa sana kama unakumbuka, ambapo kipindi Alikiba anaoa baada ya wiki moja alioa mdogo wake Abdu Kiba, ingawa ndoa ya Abdu Kiba mpaka leo haifahamiki kwamba bado imesimama au imeshadondoka, kwa sababu yule mke wake Rui siku hizi tunamuona tofauti sana na vitu vingine. Hata yani hashei, hata mume wake ametoa ngoma hashei, sijui nini na nini. Na aliwahi kuulizwa siku moja dada yao yule Zabibu Kiba kuhusiana na ndoa ya Abdu Kiba, akasema kwamba Abdu mke wake alikuwa anaumwa tu, aliamua kurudi nyumbani kwao kwenda kupumzika kwa sababu wao walikuwa wanaishi peke yao. Kitendo ambacho watu wengi sana kiliwashangaza, kwa nini asiende kukaa kwa mama Kiba lakini anarudi kwao. Na hata ukienda katika peji ya yule dada huwezi kukuta picha za Abdu, aishafuta kabisa yani. Hiyo ndo habari mpya nakupa siku ya leo. So tuachane na habari ya Abdu. Alikiba sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare na mashabiki kwamba amepata mtoto.
Na Alikiba bado anaendeleza usiri wake, hata kile ambacho amekishare, ukiwa ni mtu wa haraka haraka huwezi kuelewa, labda mpaka usikie kinachoongelewa na wale watoto. Ameposti video clip ambayo inaonyesha watoto fulani hivi wa kike, wawili wa kike, mmoja wa kiume, wana kama vile wanaongea Kiingereza, lakini kitu ambacho wanakiongea pale wanasema Alpha Mabruk, kwamba kila la heri, umepata mtoto wa kiume, mpe kisi yetu, sisi tunakupelekea ili busu, umpelekee mtoto wako wa kiume, yani kama ile kumpongeza, lakini walikuwa wanaongea Kiingereza kama ambavyo utaiona hiyo video hapo. Na kitu ambacho aliandika akasema thank you guys, God is great. Afu akawatagi pale, wanaona wale watoto majina yao, afu akatuliza tu, yani mzee, sio kama angekuwa mwingine, asante Mungu umeniletea mtoto. Kidogo tu, unajua Alikiba si mtu anani sana. Lakini pia kuna screenshot ambayo inatembea, watu wali screenshot kupitia WhatsApp status yake, alimposti yule mtoto na kimguu na alimposti yule mtoto kimguu, alafu ameposti tu wala hajaandika kitu chochote, kitu ambacho watu wakasema du, mzee King bwana unatisha. Yaani wengine wanakaga hata miaka hawajapata nani mtoto, we haraka tu mtoto ameshakuja. Kwa hiyo hongera sana kwa Alikiba kwa kujaliwa kupata mtoto wa kiume, na watu wengi sana wanawaza atamuitaje, na si mtoto wa kwanza kwa Alikiba, labda nikufahamishe hilo. Anaenda kuongeza idadi ya watoto ambao yuko nao Alikiba. Alikiba ana watoto watano, ana watoto wanne, huyu sasa amekuwa watano. Anaenda kuwa na madume mawili kwa sababu pale awali alikuwa na dume moja na majike matatu. Ana watoto wake wawili ambao alizaa na dada mmoja, sasa hivi anaishi Jamaica. Yule dada alibahatika kuzaa na Alikiba watoto wawili. Alianza naye kuzaa mtoto wa kike yule alikuwa anaitwa Maya, kama mnamfahamu. Maya ni miaka ya zamani kidogo hapo, kimekuwa kibinti sasa hivi. Alivyomzaa Maya alikuwa na date na yule dada. Baada ya pale sijajua ilikuwaje Alikiba afu alichezaga ule mchezo jamani. Yaani kama ni rafu alichezaga rafu kweli. Cheza mpira na mambo bwana. Alivyozaa yule Maya akawa kama vile bado yupo na yule mwanamke, si ndio? Lakini akaja kuzaa na dada mmoja ambaye anaitwa Devota. Kama umeangalia video ya darasa ile ya Too Much, utamuona dada mwenye msambo na mkubwa Instagram, kumbe anatumiaga Devota Too Much. They are too much. Ukienda kwenye Instagram yake utamkuta. Akazaa naye mtoto wa kiume yule Samir ambaye tunamfahamu kama Kiba Junior. Samir na Maya, Maya ni mkubwa kuliko Samir. Umeelewa? Kwa baada ya pale akaja tena akazaa na yule mama yake Maya mtoto mwingine ambaye anaitwa Amia. Umeelewa? Baada ya kuzaa na yule mama Maya mtoto wa kwanza, afu akaja kuzaa na Devota, akarudi tena kwa yule dada aliyezaa naye mtoto wa kwanza, akazaa naye mtoto mwingine tena wa kike ambaye anaitwa Alia. Kwa hiyo ana Amia na Alia, umeona? Huyo Maya ndo Amia. Sasa sijui hapo alicheza rafu gani Alikiba. Da, hatari bwana, hatari na nusu yani. Nashindwa kuelewa ilikuwaje. So baada ya alivyojaliwa, baada ya hapo akaa na watoto watatu, wale wawili kule, lakini pia akaa na mtoto wa kiume mmoja ambaye anaitwa Samir, na akaendeleza tena ile michezo yake ya hapa na pale, akabahatika kupata mtoto mwingine wa kike ambaye anaitwa Samira. Kama umewahi kumuona akimpost katika peji zake, ukienda utamkuta. Lakini pia shangazi yao Zabibu amekuwa akiwaposti sana. Kwa hiyo akaa na watoto wanne. Hapo akawa na watoto wanne kwa mama watatu tofauti. Watoto wawili ambao walikuwa wamezaliwa na mama mmoja ambaye anaishi Jamaica, lakini pia mmoja wa yule dada ambaye aliigiza alikuwa video vixen katika video ya darasa Too Much, na mwingine ambaye mimi sijawahi kumfahamu mama yake katika hilo, naweza nikaa sio muongo. Sijawahi kumuona mama yake Samira, nasikiaga sikiaga tu. Na nakumbuka hata kipindi kile mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alivyosema kwamba watu waliotelekezewa watoto waende, kuna dada mmoja ambaye aliwahi kujitokeza akasema kwamba yeye alizaa na Alikiba. Na hata baada ya Alikiba kufunga ndoa tena pia yule dada alijitokeza katika mitandao mbalimbali ya kijamii akawa anasema ana mtoto wa Alikiba, Alikiba amemtelekeza, hudumii mtoto wake, sijui na nini. Maneno yalikuwa mengi sana akawa anasema. Kwa hiyo hatukujuaga iliishia wapi, kwa sababu hakuwahi Alikiba kujitokeza hadharani kusema kwamba ni kweli nilitelekeza au ni kweli ni mtoto wangu ilikuwa hivi na hivi. Alikaa kimya, lakini hapo awali alikuwa na watoto wanne ambao walikuwa wanafahamika kabisa na ambao waga mara nyingi kabisa siti hata kuwapost katika kurasa zake za mitandao mbalimbali ya kijamii kupitia Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingine. Tunakuwa tunawaona Amia, Alia, Samira pamoja na Samir, tumekuwa tukiwaona sana. Sasa huyu anayekuja sijajua ataitwa nani, kwa sababu umeona majina yanavyoenda. Kuna Amia, kuna Alia, kuna Samira, kuna Samir. Sijui ataitwa nani, au ndo ataitwa Saleh, si ndio? Lakini sinaingia pale pale kwenye S kama ni wa kiume. Kwa hiyo kila laheri kwa Alikiba. Sisi tunampongeza sana kwa kujaliwa kupata mtoto huyu wa kiume, lakini ni kipindi kizuri sana kupata faraja katika familia. Unajua muondokeo na baba yao, lakini Mwenyezi Mungu amewabariki tena mtoto mwingine. Tunasemaga katika jamii zetu za Kiafrika, kizaa mtoto wa kiume anakuwa anaitwa baba, baba. Kwa hiyo Mzee Salehe ni kama vile amezaliwa tena. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumpongeza, kwa sababu kwanza mke wake amejifungua salama, not operation wala nini, amejifungua salama. Pongezi sana kwa Amina, miongoni mwa wake Wa macelebrity ambao haiishi katika mitandao ya kijamii. Yule dada hata ukipita katika peji yake ni wachache sana ambao hata wanajua peji yake. Binafsi mimi niliwahi kumfollow katika peji yake na huwa ninaona labda kama sijui imekuwaje amepost. Post yake ya mwisho ni alivyomuisha Alikiba birthday tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2018 ndio ilikuwa post yake ya mwisho. Na hata yani vitu vingine hanaga kwa anaposti posti sijui ni nini. Du, angekuwa upande wa pili we. Hatari na nusu siku haya angekuwa anaposti huyo hatari. Lakini kwa upande wake imekuwa ni mtu ambaye haishi sana katika mitandao. Sijui ni kwa sababu ameolewa na mtu ambaye hapendi sana kuwa public hivyo. Sababu kubwa inawezekana hiyo, ingawa Alikiba hajawahi kusema, na mara nyingi anapoulizwa kuhusiana na mke wake anakujibu kwamba ni mke wangu, wewe anakuhusu nini? Si Aisha kuwa mke wangu, wewe tuzungumzie mambo ya muziki wangu, sababu yeye ni mke wangu, hakusaidii chochote, unaelewa eh? Kwa hiyo iko hivyo, ni habari njema ambayo tuliamua kushare na wewe kuhusiana na Alikiba. Kwa hiyo ameongeza listi ya mtoto wa tano katika familia yake, ingawa hao ndio watakuwa wanafahamika, ingawa tunasikia kwamba kuna wengine ametelekeza huko, ila tunasemaga Allahu yaalam, anayejua ni Mwenyezi Mungu, si ndio? Huwezi kumjaji sana, anayejua ni Mwenyezi Mungu pamoja na yeye na wale wazazi ambao labda amezaa nao huko ndio wanafahamu. Lakini kwa sasa hivi ameongeza mtoto watano, wawili wako nchini Jamaica na haishi nao Tanzania, wale wawili wanaishi nchini Jamaica na mama yao, ingawa mara zote tumekuwa tukiona vikitokea vitu katika familia ya Kiba, wanashare, wanamposti baba yao, wanaongea naye, anawapenda kiasi fulani, na walikuwa wanaishi kabisa hapa Dar es Salaam kwa mama Kiba, lakini baadaye mama yao aliwachukua akawa ameenda kusoma kule nchini Jamaica. Na tumeona hata Alikiba yule mzazi wake wa kwanza amekuwa akimpa heshima sana katika birthday zake, amekuwa akimposti. Ukipita katika ukurasa wa Instagram wa Alikiba utamuona yule dada amekuwa akimposti na kumuwish birthday na vitu vingine kama hivyo vinaendelea. Lakini hata wawili, yule Samira anaishi na mama yake. Kuna kipindi fulani alikuwa anaishi kwa mama Kiba kwa sababu alikuwa yuko busy sana na Zabibu Kiba kipindi bado hajaolewa. Lakini hata pia yule Samiri ndio anaishi kabisa kwao na Alikiba, kwa hiyo yeye bado anamlea. Kwa hiyo tuombe kila laheri pia huyu akalelewe katika misingi bora ya baba na mama, ambavyo kama waliamua kabisa kufunga ndoa, basi Mwenyezi Mungu awakuzie mtoto wao, akawe mtoto mwema mwenye kumheshimu mkubwa na mdogo na kumjua sana Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote hapa duniani. Kwa hiyo ni story ambayo tuliamua kushare na wewe, ambayo Alikiba alishare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tukasema si mbaya tukikuletea na wewe pia kama shabiki wa Alikiba na mtu ambaye unafuatilia mziki wake. Sema mzee baba anazidi kutembea. Diamond anao watatu tu lakini wanamuhenyesha. Sijui hao watano itakuwaje. Haya bwana, mimi nazingua. Shukrani.
Hello Alikiba, Mabruk for your baby boy. Kiss the baby for us. Mwah. Mwah.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.